Muislamu inavyotakiwa ni kwamba mara tu baada ya kujitoharisha vizuri huelekea qibla, na baada ya kuelekea qibla hutia nia ya kuiswali swala hiyo anayokusudia kuiswali, na kinachofuatia hapo ni takbiratul ihram, tamko lile maalum, nalo ni kusema Allahu Akbar. Ni tamko kubwa sana hili. Wanasema maulama, anakusudia Muislamu pale anapotamka tamko hilo ndani ya swala, Allahu Akbar, anakusudia kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba la ahada akbaru min Allah. Anakusudia kusema hivyo Muislamu kwamba hakuna yoyote aliye mkubwa zaidi kuliko Allah Tabaraka wa Taala. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hapa ukishatamka tamko hili Allahu Akbar, ndio tayari umo ndani ya swala. Mambo yote ambayo tena yako nje ya swala unatakiwa uyaweke pembeni. Jitahidi mno. Ukishatamka Allahu Akbar, mambo mengine yote ambayo yako nje ya swala yaondoshe katika mawazo yako na fikra zako. Jitahidi, jambo zito, lakini jitahidi mwisho wa juhudi yako. Wa hiya takbiratul ihram. Na ulama wanasema takbiri hii inaitwa takbiratul ihram allati la tanaqidu as-salatu biduniha. Nalo tamko hili la Allahu Akbar ni tamko ambalo itakuwa haijafungamana swala na haijathibiti isipokuwa kwa tamko hili. Kama hujatamka tamko hili, maana yake ni kwamba hujaingia katika ibada ya swala. Hata ukiendelea kufanya mambo mengine yote, maadamu hukutamka Allahu Akbar kwa mujibu wa masharti yake, na miongoni mwa masharti yake ni kwamba ulitamka tamko hili ikiwa tayari umeshasimama sawa sawa. Maadamu unaweza kusimama, lazima tamko hili ulitamke ukiwa tayari umeshasimama sawa sawa. Na huu ni ukumbusho kwa wale ndugu zetu wenye matatizo. Haiwezekani mtu aweze kutoka kwake huko mpaka msikitini halafu akifika tu moja kwa moja aswali kitako. Hapana, ni kosa hilo. Muislamu kwanza subiri, kaa kitako kwanza, lakini safu zikianza kupangwa simama na wewe ulete takbiratul ihram ukiwa umesimama. Hii ndio njia ya sawa sawa. Baada ya hapo, kwa vile huwezi kusimama muda mrefu, sasa hapo ndio kaa kitako. Lakini sio kutoka nyumbani kwako unakuja mpaka msikitini mwenyewe halafu unakaa kitako moja kwa moja, ni kosa hilo. Takbiratul ihram, maulama wanasema miongoni mwa masharti yake lazima itamkwe mtu akiwa amesimama sawa sawa, au amesimama vile anavyoweza kusimama, maadamu anaweza kusimama. Wasumiyat bidhalik, ulama wanasema imeitwa kwa jina hilo takbiratul ihram, maana yake takbiri ya kuharamisha. Lianna al-insana, kwa sababu muislamu idha kabbara, atakapotamka tamko hili la Allahu Akbar, fi tahrimi salah, anakuwa tayari yumo ndani sasa ya maharamisho ya sala. Kama yadkhulu almuhrimu bihajjin au umratin, kama vile anavyoingia mtu ambaye amehirimia hija au amehirimia umra, kama vile anavyoingia fi harimi nusuki, katika maharamisho ya ibada ya hija. Ibada ya hija na maharamisho yake, kwamba ukishatamka ile labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umra au labbaik allahumma hajjan wa umratan, ni kwamba ni marufuku wewe kuanzia muda huo kukata kucha, ni marufuku katika muda huo kuondoa chochote katika nywele za mwili wako, ni marufuku katika kuanzia muda huo kujitia manukato ya aina yoyote ile na kadhalika na kadhalika. Kuna mtiririko wa mambo la basi ni hivyo hivyo, aliyekwisha tamka tamko hili la Allahu Akbar akiwa tayari kashaingia katika swala, kuna mambo ambayo ni haramu ambayo hapo kabla hayakuwa haramu. Itakuwa ni haramu kula, ni haramu kunywa, ni haramu kuzungumza, ni haramu ndugu zangu Waislamu. Ukishatamka tamko hili la Allahu Akbar, mtu akitoa salama akamwambia asalamu alaikum, ukamjibu ukamwambia wa alaikumus salam, ni haramu na ni jambo lenye kubatilisha swala kwa anayejua. Lakini si hiyo tu, hata ndugu yako Muislamu wa pembeni akienda chafya akasema alhamdulillah, ni haramu na ni jambo lenye kubatilisha swala kumwambia yarhamukallah. Fahamu ndugu yangu Waislamu, pale uko pahala pengine kabisa, unatamka tamko lile ikiwa hayo ni maandalizi rasmi ya kutaka kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alikhwa, ulama wanasema tamko hili Allahu Akbar lina hikma maalum. Miongoni mwa hikma zake ulama wanasema kwanza ni alqudwatu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hikma yake ya kwanza ni alqudwatu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah. Kwanza ni kwamba wewe umelitamka tamko lile ukimfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe wote, Lakini jingine ulama wanasema isharatun ila raf'i alhijabi bainaka wa baina Allah. Ukitamka ile tamko la Allahu Akbar ni kwamba wewe pamoja na kunyanyua kwako mikono unafungua pazia baina yako wewe na baina ya Allah tabaraka wa taala. Kile kizuizi alichokiweka Allah tabaraka wa taala baina ya mja wake na yeye, unakuwa unakifungua wewe hapo, hata tastahdhira qalba, ili uweze kuhudhurisha moyo wako kwamba sasa hivi moyo wangu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kuhudhurisha moyo wako annaka waqifun baina yaday Allah, ya kwamba wewe sasa hivi umeshasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, yunajihi, unataka kuzungumza naye, na ni kweli unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyothibitisha hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi, qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, amesema Allah mtukufu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Allah mtukufu. Na hadithi ikija katika mtiririko huu inakuwa inaitwa hadithi al-Qudsi al-Jalil. Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Allah tabaraka wa taala mwenyewe anasema katika hadithi al-Qudsi, nimegawa swala baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Na ulama wote wanasema kwamba swala hapa inakusudiwa kwamba ni qira'atu suratul Fatiha. Imeipwa jina la swala kutokana na umuhimu wake. Kwa sababu ya umuhimu huo, ni juu yako ndugu yangu Muislamu kuhakikisha kwamba unapata mtu hasa unayemwamini, unamwambia hebu nisikilize ndugu yangu namna ninavyoisoma suratul Fatiha. Je, ninaisoma sawa sawa? Je, nakamilisha shada zake? Je, nakamilisha mada zake? Je, natamka harfu zake vizuri kama alivyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili aweze kukurekebisha ndugu yangu, kwa sababu fahamu kwamba unapoisoma suratul Fatiha unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hadithi hii. Allah anasema fa idha qala al-abdu, pale atakaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamidani rabbi. Allah anakujibu akiwa huko fawqa sab'i samawati sab'i. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema kwa ukamilifu wake zinamthibitikia Allah Mola wa walimwengu wote. Allah anasema hamidani rabbi, amenisifu na kunishukuru mja wangu. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja arrahmani rrahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, qala Allahu ta'ala, kusema tena Allah mtukufu, athna alayya abdi, amezidi kunisifu mimi mja wangu. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo, qala Allahu ta'ala, husema Allah mtukufu, majadani rabbi, amenitukuza katika kiwango cha juu kabisa ninachostahiki mja wangu. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapa ndio kwenye mtihani wetu hapa. Atakaposema mja wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada, qala Allahu ta'ala, husema Allah mtukufu, hadha baini wa baina abdi, hadha baina abdi wa baina abdi. Jambo hili mja wangu kusema maneno haya kwamba wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada, Allah anasema jambo hili liko baina yangu mimi na baina ya mja wangu. Kwa maana ya kwamba ukweli wa maneno haya ya mja anayejua ni mja mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala peke yao. Je, mja wewe ni kweli maisha yako yako hivyo kwamba unayemwabudia ni Allah tabaraka wa taala peke yake? Je, mja wewe ni kweli ya kwamba Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye unayetaka msaada, ndiye unayemtaka msaada katika yale mambo ambayo hayawezi mwingine yote isipokuwa Allah tabaraka wa taala? Je, ni kweli? Allah anakujibu kwa kusema hadha baini wa baina abdi. Ama hili la kusema wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunataka msaada liko baina yangu na baina ya mja wangu. Wali abdi ma saala, atapata mja wangu hicho atakachokiomba hapo mbele, kama ni mkweli katika haya. Lakini wali abdi ma saala, atapata mja wangu kile atakachokiomba. Wa idha qala Abdu, na pale atakaposema mja sasa katika hayo maombi, ihdina sirata almustaqim, tuongoze sisi njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulioneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirikiwa juu yao, wala dhalin, wala sio wale waliopotea. Kama ni mkweli mja katika jambo hili, Allah tabaraka wa taala husema hadha liabdi wa liabdi ma saala, haya ni kwa ajili ya mja wangu na atapata mja wangu kile atakachokiomba. Lakini kuna sharti kule nyuma. Allah tabaraka wa taala anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema hadha baini wa baina abdi. Zingatia vizuri hapo ndugu yangu Muislamu. Ukiyazingatia haya, mimi na nyinyi tukiyazingatia haya, wallahi tutaona ya kwamba ibada ya swala kweli ina daraja kubwa zaidi kuliko ibada nyingine zozote zile. Kweli tutathibitisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo hili kweli linastahiki kuwa ni awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, kwa sababu umuhimu wake ni hali ya juu kabisa. Baada ya suratul Fatiha, kitakachofuatia hapo ni kusoma sura nyingine kama tunavyoelewa, na baada ya hapo ni kurukuu. Katika kurukuu mja huwa ana maneno maalum ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, huwa anasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ametakasika. Unamtakasa Allah tabaraka wa taala kwa kusema ametakasika Allah, ametakasika Mola wangu mtukufu na kila sifa zenye kasoro na mapungufu. Unamtakasa Allah tabaraka wa taala katika kiwango hicho. Baada ya hapo mja husema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, na baada ya hapo mja huporomoka kwenda kusujudu. Na hapa ni pahala muhimu mno. Ibada ya swala daraja yake ni kubwa kuliko ibada nyingine zozote zile zilizobakia, lakini ndani ya hiyo swala yenyewe pahala pa muhimu zaidi ni katika sijida. Mpahala muhimu mno ndugu yangu Muislamu, ndani ya swala yote takriban. Pamoja na kwamba katika suratul Fatiha unazungumza na Allah tabarak wa taala moja kwa moja pasina pazia, lakini katika sijida imethibiti kama tutakavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Kwa maana hiyo basi, hakikisha Muislamu unakwenda kujifunza kwa ndugu yako anaelewa vipi hasa unatakiwa kuswali na vipi hasa unatakiwa kusujudu, kama vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume anasema umirna, tumeamrishwa sisi Waislamu an nasjuda ala sab'ati adhumin, tusujudu juu ya viungo saba. Lazima Muislamu uvijue viungo hivyo ni vipi na unatakiwa usujudu vipi hasa. Viungo wenyewe ni paji la uso, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akilitaja paji la uso alielekeza pamoja na pua moja kwa moja kwamba ili uwe umesujudu sawa sawa lazima na pua yako iguse vile vile. Paji la uso na pua, hicho ni kiungo kimoja. Cha pili ni viganja viwili. Cha tatu ni cha pili na cha tatu ni viganja viwili. Cha nne na tano ni magoti mawili, na cha sita na saba ni miguu miwili. Na hiyo miguu nayo ina namna yake, iyekweje? Na hivyo viganja vina namna yake, viwekweje hasa, na sio kuweka mkono mzima kama hivi, ni kosa kubwa. Na wala sio mikono kuiambatanisha na mbavu kama hivi ndio unasujudu. Hapana. Nenda darasani ndugu yangu Muislamu, uelewe namna gani hasa unatakiwa usujudu kama vile alivyoamrisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu katika sijida ni pahala ambapo mja anakuwa karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Yaqulu ulama, wanasema maulama, as-sujudu kamalu dhulli lillahi taala. Kwa hakika katika sijida mja anapoporomoka vile kwenda kusujudu, akaweka paji lake la uso na viungo vyake vingine chini pale, maulama wanasema Ule ndio ukamilifu wa mja kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiwango cha juu kabisa cha kujidhalilisha mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala kuliko kusujudu. Unamwambia Allah tabaraka wa taala, mimi mja wako ndio niko chini hapa na wewe uko fauka saba samawati huko, unaniona ninavyodhalilika kwa ajili yako. As-sujudu kamalu dhulli lillahi taala. Walihadha, ulama wanasema, na kwa sababu hii urida fil hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallama, ndio ikapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aqrabu ma yakunu alabdu min rabbihi wa huwa sajid, pahala pa karibu zaidi ambapo mja anakuwa karibu na Mola wake ni pale mja huyu anapoporomoka chini akawa amesujudu pale. Kuna dhikri maalumu pia. Kwa ufupi unatakiwa useme subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la angalau mara tatu. Ametakasika na kila sifa zenye kasoro na mapungufu. Mola wangu aliye juu kabisa huko, mimi ndio niko chini hapa, nimeweka kiungo changu ninachokipenda mno katika sehemu ambayo kwa kawaida huwa ninaweka miguu yangu. Unamwambia Allah tabaraka wa taala hivyo, umetakasika ewe Allah uliye juu huko, na mimi ndio niko chini hapa, nimeweka chini kiungo ambacho nakipenda mno kuliko viungo vyovyote vile. Nimekiweka kiungo changu hichi kitukufu mno kwangu pale sehemu ambayo huwa kwa kawaida ninaweka miguu yangu. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu, nawaomba wale ambao mara nyingi wanakuja na maombi yao hapa na tatizo fulani, hebu nitatulie, waitumie nafasi hii ya sijida wanaposwali. Kama hawakupata fursa hiyo katika swala za fardhi, basi kwenye swala za sunna watumie muda kidogo kumwomba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mja anaposujudu ni kwamba anakuwa karibu zaidi na Mola wake kuliko pahala pengine popote pale. Ulama wanasema fayambaghi an nukthira min adduai fi hadha sujud, inatupasa Waislamu kukithirisha mno kuomba dua katika sehemu hii ya sijida. Tena dua hizo fi dini wa dunia, katika mambo ya dini na dunia pia. Almradi kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiombe jambo la haramu wala usiombe jambo la kukata ukoo, lakini lolote lile muombe Allah tabaraka wa taala, hata kama ni la kidunia. Lakini tunatakiwa tu mambo ya akhira tuyape kipaumbele, kwa sababu huko ndio kwenye maisha ya milele. Sheikh anasema ashabu yad'u bizawaji yaqul Allahumma arzuqni zawjatan saliha. Kijana ambaye hajaoa bado au anataka kuongeza mke, basi anayo haki ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, Allah amjalie ndoa, aseme kwenye sijida, sikosa, Allahumma arzuqni zawjatan saliha, ewe Allah tabaraka wa taala niruzuku mimi mke mwema. Hal kadhalika mwanamke pia anaweza kuomba akamwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma arzuqni zawjan saliha, ewe Allah tabaraka wa taala niruzuku mimi mume mwema. Sikosa hilo jamani. Nafahamu ya kwamba uko pahala ambapo uko karibu mno na Allah tabaraka wa taala. Talibul ilmi yaqul, mwenye kutafuta ilmu pia naye anayo haki ya kusema ndani ya sijida, Allahumma zidni ilman nafi'a warzuqni fahma warzuqni hifdha. Mwenye kutafuta elimu anayo haki naye ya kusema hivyo, ewe Allah nizidishie mimi elimu yenye manufaa, ewe Allah niruzuku mimi ufahamu mkubwa zaidi, ewe Allah niruzuku mimi hifadhi, kile ninachokihifadhi kisipotee, niruzuku mimi ya Allah hifadhi. Hiyo ndiyo hali ndugu zangu Waislam. Fahamu ya kwamba unapotekeleza ibada ya swala unatekeleza ibada muhimu mno. Kinachofuatia hapo ni kwamba Muislamu huwa anaondoka katika sijida, baadaye anakuja kwenye kitako cha baina ya sijida mbili, na baada ya hapo ndio anakwenda tena kusujudu tena mara ya pili. Tutamalizia hotuba yetu kwa kutaja hikma na maneno na maana ya maneno yale yanayopatikana katika hichi kitako kifupi hichi cha baina ya sijida mbili. Miongoni mwa dhikri zilizopokelewa ni kwamba Muislamu anatakiwa aseme katika kitako kile, rabbi ghfirli warhamni wahdini wajburni waafini warzuqni. Kuna dua sita katika dhikri hii. Kwanza mja huwa anamwambia Allah, rabbi ghfirli, ewe Mola wangu nighufirie. Ulama wanaeleza kwamba kughufiriwa maana yake kwanza kabisa ni kusitiriwa, kwamba Allah tabaraka wa taala Siku ya Kiyama asije akakufedhehesha kwa kuyaonyesha yale mambo yako machafu uliyoyafanya kwa watu wengine. Ndio maana ya Rabbi ighfirli. Ina maana mbili kubwa. Maana ya kwanza ni hiyo kwamba unamwomba Allah tabaraka wa taala akusitiri siku ya Kiyama, kule kuteleza kwako siku moja kulikotokezea, basi asikufedheheshe mbele ya viumbe wengine. Lakini la pili, unaposema Rabbi ighfirli, unamwomba Allah tabaraka wa taala akusamehe ile kosa ulilofanya na asikuadhibu kwa sababu ya kosa lile. Hiyo ndio maana ya Rabbi ighfirli kwa mujibu wa ulama. Unamwomba Allah tabaraka wa taala akustiri, lakini pia unamwomba Allah tabaraka wa taala akusamehe asije akakuadhibu kwa kosa lile. Katika dhikri hii pia unamwambia Allah tabaraka wa taala warhamni, Allah ni rehemu mimi, ewe Mola wangu ni rehemu mimi. Ulama wanasema maana ya rehma ni kwamba unamwomba Allah tabaraka wa taala akuwezeshe kuyapata yale yote unayoyataka ya kheri, lakini pia akuondoshie yale unayoyahofia katika maisha yako ya hapa duniani na ya akhera. Warhamni, unamwambia Allah tabaraka wa taala ni rehemu, yani niwezeshe kuyapata yale ninayoyataka ya kheri na niondoshee zile hofu mbalimbali ambazo ninazozihofia. Lakini pia pale mja anapomwambia Allah wahdini, niongoe mimi, hii ni kwamba unamwomba Allah tabaraka wa taala kama vile unavyomuomba katika Suratul Fatiha tuliyoisoma, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Unamwomba Allah tabaraka wa taala akupe uongofu huo ambao huwa pia tunauomba katika Suratul Fatiha. Lakini pia katika dhikri hii huwa unamwambia Allah tabaraka wa taala wajburni, ewe Allah nikamilishie mambo yangu. Na hapa inaingia mambo ya kiakhira na ya kidunia. Tukiswali hivi tuna mapungufu mengi sana. Sasa ndani ya swala unapoileta dhikri hii unaambia Allah tabaraka wa taala, ewe Allah nikamilishie pale palipopungua katika ibada yangu hii. Lakini pia waafini, katika dhikri hii huwa unamwambia Allah tabaraka wa taala, ewe Allah nipe afya njema mimi. Maulama pia wanasema kwamba afya njema hapa ni kuomba uwe katika hali ya usalama. Sasa usalama huu ulama wanasema uko katika mambo mawili. Kwanza unamwomba Allah tabaraka wa taala akuepushe, akupe salama na amani, uepukane na yale maradhi yote ya ndani ya nyoyo, uepukane na ukafiri, uepukane na unafiki, uepukane na shirki, uepukane na yale mambo yote ambayo hasadi yanaweza kuwa katika moyo. Waafini hiyo unamwomba Allah tabaraka wa taala akuepushe na ukafiri, akuepushe na shirki, akuepushe na unafiki, akuepushe na hasadi, akuepushe na choyo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia kwa mara nyingine, kwa mara ya pili ni kwamba pia unamwomba Allah tabaraka wa taala akuepushe na haya maradhi ya alhisia, maradhi ya kawaida, malaria na mengineo. Na mwisho kabisa unamwambia Allah tabaraka wa taala warzuqni, ewe Allah niruzuku mimi. Hapa pia maulama wanasema kwamba riziki pia zimegawika sehemu mbili. Kuna rizqun maanawi, kuna riziki za maana. Na maana riziki za maana hapa ulama wanasema ni kumwomba Allah tabaraka wa taala kuwezeshe kufanya matendo mema. Wala tafsiri maulama kama ni katika riziki, Allah akujalie amalan saliha. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akupe riziki ya elimu mathalan na ufahamu. Lakini nyingine ndio riziki hizi tulizozizoea hizi za chakula na vinywaji. Tunaiona riziki ndogo sana, lakini wallahi mimi nimetoa kwa ufupi hapa. Ukienda kwenye maelezo ya maulama utaona umuhimu wa mambo haya. Nilikusudia nifike angalau kwenye atahiyatu, lakini nikitazama muda kule naona hauniruhusu kufanya hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna muqimi as-salati wa min dhurriyyatina. Allahumma ij'alna muqimi as-salati wa min dhurriyyatina. Allahumma ij'alna muqimi as-salati wa min dhurriyyatina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina.
Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma ya musarrif alqulubi sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma hayaytana. Allahumma ij'alhu alwaritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka wala yarhamuna. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.